إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة الكرام، khutba yetu ya leo insha Allah taala kwa mnasaba huu wa kuingia katika Shawwal, na mara nyingi marakiz zinafunguliwa katika mwezi wa Shawwal mfungo mosi. Markazi nyingi na vituo vingi vya ilmu vinafunguliwa katika mwezi huu baada ya watu kupumzika katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, ilmu ya dini fadhila zake ni kubwa sana. La yakhfa alaykum, haijifichi kwenu nyinyi, kwa sababu Uislamu huu ni lazima uusome ili upeleke mbele. Innamal ilmu bittaallumi, Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika si vinginevyo elimu ya dini ni kwa kusoma, kwa kujifunza. Ukakaa chini ukasoma elimu hiyo ya dini, na dini ni ilmu, na Uislamu unahitajia ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala la yu'badu biljahl, haabudiwi kwa ujinga. Lazima kila mmoja wetu apinde goti chini asome elimu yake ya dini, wala sio khiari, bali ni fardhu ainin ala kulli muslimin. Ibadallah, leo nitaelezea kidogo fadhlu ilmi shar'i, ubora na utukufu wa elimu ya kisheria, elimu ya dini. Jambo la kwanza ndugu zangu katika iman, ikhwata al-iman, al-ilmu tariqul fawz bil janna wa sabilun najati minan nar. Elimu hii ya dini, elimu ya kisheria ni njia ya kufaulu kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ndiyo njia ya kuokoka kutokana na moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya wanadamu na majini. Ibadallah, فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yoyote mwenye kuishika njia, njia hiyo anatafuta ndani yake elimu ya dini, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala basi mtu huyo atamwepesishia yeye njia ya kuelekea peponi. Rawahu Muslim, Hadithi amepokea al-Imam Muslim fi sahihi. Ikhwata al-iman, kwa hiyo jambo la kutafuta ilmu ni sababu ya mtu kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye kila Muislamu mwenye kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na alazimiane njia ya kutafuta ilmu. Walau basi Muislamu usikose darsa japo baina al-maghrib wal-isha. Waislamu wangapi leo hawakai katika madaris kusoma elimu yao ya dini? Ikhwata al-iman, jambo jingine, jambo la pili, kuonesha utukufu wa elimu ya dini. Al-ilmu yabqa atharuhu lilinsan hayyan kana au mayitan fayakhludu dhikruhu 'inda alwara wa in kana tahta at-turab madfunan. Allahu akbar. Al-ilm, elimu ya dini, yabqa atharuhu lilinsan, inabakia athari yake kwa mwanadamu, hayyan kana au mayitan, sawa sawa ni mamoja, yuko hai au amefariki, bado inabakia athari yake katika ulimwengu. Fayakhludu dhikruhu inda alwara, unabakia utajo wake na kukaa milele kwa wanadamu, kwa viumbe. Wa in kana tahta at-turabi madfunan, hata kama yule mwenyewe yuko chini ya mchanga, yuko katika kaburi, amezikwa madfunan, bado anatajwa. Leo angalieni, tukitaja Umar bin Khattab, kabla ya hapo Abu Bakr ni Siddiq, tunasema radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Tukitaja masahaba radiyallahu anhuma, radiyallahu anhum, kwa sababu ile ilmu aliyoiacha mpaka leo tunaombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimtaja mwanachuoni tunasema rahimahullah, tukimtaja al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, kwa ile turath ilmu waliotuachia katika vitabu vyao tunasema rahmatullahi alayhim, Allah warehemu. Ni dua ngapi za Waislamu ambazo zinaombea? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah hakuwahi kuoa, alifariki, na wako wingi katika wanachuoni akiwemo al-Imam an-Nawawi kadhalika, naye hakuoa, alifariki. Lakini angalia ilmu aliyoiacha, hawakuacha watoto wa kuombea wao dua baada ya kuondoka ulimwenguni duniani, lakini wameacha umma, dunia inaombea dua kila tukiwataja. Ndugu zangu katika imani, kuonesha utukufu wa ilmu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha mata ibnu adama inqata anhu amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu, rawahu Muslim. Mambo matatu Mtume alayhi salatu wassalam anasema idha mata ibnu adama, pindi atakapofariki mwanadamu tu, inqata anhu amaluhu, inakatika kwake yeye matendo yake yote, matendo yake yote, madaftari yanafungwa. Inqata anhu amaluhu illa min thalath, isipokuwa katika moja mambo matatu ndio ambayo yatabakia, haya ndio ambayo yatamnufaisha yeye. Kwanza kabisa akataja sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea. Amechimba kisima, watu wakishota maji bado ataandikiwa. Amejenga madrasa ataandikiwa. Amejenga msikiti ataandikiwa. Ametoa wakfu watu kiwanja, watu wakajenga madrasa au msikiti, ataandikiwa thawabu zake mpaka ila qiyam saa. Kadhalik akataja au ilmi yuntafa'u bih, au elimu ambayo yenye kupatiwa manufaa kwa elimu hiyo, na hii ndio bora zaidi kuliko vote, kwa sababu huenda kisima kikajifunika ikawa watu hawashoti tena maji, lakini elimu mpaka dunia hii itamalizika, itafika kiamu saa, kusimama wa kiyama, elimu itabakia. Leo tunamtaja Imam al-Bukhari na wengineo katika masahaba, kabla ya hapo masahaba, maulama, tabi'un, atba'u tabi'in, tunaombea rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ilmu aliyoiacha. Kadhalika katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye anamwombea dua mzazi wake. Na mtoto mwema, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi tukampata katika sekula, katika haya maskuli, ma university, sijui manini. Si vibaya wala si haramu kusoma elimu ya sekula, lakini mtoto mwema tunamtoa katika madrasa ambapo watu wanaidharau leo. Mtoto mwema tunamtoa katika hizi masajidi, misikiti. Hatuwezi kumtoa katika biology na physics. Lazima umsomeshe ajue haki ya wazazi wake. Rawahu Muslim. Kadhalika ya ibadallah, Jambo jingine, mambo ni mingi kuhusiana na elimu ya kisheria, huwezi kumaliza, lakini nagusia tu na kutoa tambihi ili tuzinduke. At least mtu amtoe japo mtoto wake mmoja wakfu kwa ajili ya Allah, asome dini ya Allah. Watoto wako wote wanasoma sekula, hakuna hata mtoto mmoja ambaye amehifadhi Qur'an, hakuna hata mtoto mmoja ambaye ni imam au ni muadhini wa msikiti. Kwa nini usitoe wakfu japo mmoja akasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Thalithan, jambo la tatu, man salaka tariqa al-ilm faqad arada Allah bihi khairan, yoyote mwenye kuishika njia ya kutafuta ilmu ya dini ikawa anasoma, basi hakika mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri. Na kinyume chake, ikiwa mtu hasomi elimu ya dini, Allah hajamtakia kheri mtu huyo. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Allah amtakia khairi mtu huyo, khairi yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man yuridillahu bihi khairan, nakra, khairi yoyote ambayo Allah amtakia mja wake, basi yufaqihu fi din, humpa ufahamu katika dini, anampa ufahamu, anapenda ilmu, anasoma elimu ya dini. Ndio maana atakiwa wewe kun alima, kuwa ni mwenye mwanachuoni kufundisha watu elimu ya dini, au mutaallima, au kuwa mwenye kusoma elimu ya dini, au mustami'an, au msikilizaji. Wala takun rabi'an, wala usiwe mtu wa nne, fatahlak, utaangamia. Mtu wa nne ni ambaye hataki kusoma wala kufundisha wala kusikiliza. Ikhwatal iman, leo inasikitisha ukitembelea katika masajidi zetu za Konde, darsa ya maghribi na isha tu utapata watu wawili 10, hawazidi hapo. Ukitembelea madaris au madrasa zile za wazee wetu ambazo wakifundisha katika baraza za jioni, hakuna mtu, utapata mtu mmoja wawili. Sisi tutamwabudu vipi Allah hali ya kuwa hatumsomi Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Anasema al-Imam Ibn Raslan sahibu az-Zubad, anasema wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila mtu ambaye mwenye kufanya matendo yake katika Uislamu pasina na ilmu, hajasoma, basi matendo yake yatarejeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayatukubaliwa. Lazima umsome Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ndio maana ufanye ibada. Huwezi kufanya ibada biljahl, kwa ujinga, na Allah akazikubali ibada hizo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwat al-iman, يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في شرح هذا الحديث، أنا سيما الإمام النووي أبو زكريا رحمة الله تعالى عليه alivyokuwa akisherehesha hadithi hii ambayo wamepokea yeye al-Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao, yeye akaja kuisherehesha man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, akasema fihi fadilatul ilm wattafaqquhu fi ddin والحث عليه وسببه أنه قائد إلى تقوى الله. انتهى كلامه رحمه الله. Anasema fihi fadilatul ilm, ndani ya hadithi hii kunaelezea ndani yake utukufu na ubora wa elimu ya dini, watafaquhu fi din, kadhalika na kupata ufahamu katika dini, walhathu alayhi, na mahimizo juu ya kuisoma elimu hiyo ya dini, wa sababuhu, na sababu yake kubwa kuonesha utukufu wa elimu ya dini, annahu, ni kuwa hakika hiyo elimu ya dini qaidun ila taqwa Allah, hiyo elimu ya dini ndiyo qaidu, ndiyo kiongozi chenye kumuongoza mtu ila taqwa Allah, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kama huna elimu ya dini huwezi kumcha Allah, huwezi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik, ndio kwa ajili hiyo yakulu Allah tabaraka wa ta'ala fihim, Allah anasema kuhusiana na maulama, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wale wenye kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa ni wanachuoni wenye ilmu ya dini. Ai, maana yake inna ashadda an-nasi khashyatan lillah hum ahlul ilm, Hakika watu ambao wenye kumwogopa zaidi Allah na kumcha yeye ni wanawachuoni wenye elimu ya dini. Kwa sababu gani? Liilmihim bikitabillah wa sunnati rasulihi, kwa sababu ya elimu yao ya kujua kitabu cha Allah na sunna za bwana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhan ya ibadallah, kwa hivyo ndugu zangu katika iman, fal khairu kullu alkhair, khairi yote basi, khairi zote, khairi zote liman faqahahu Allah fi din, khairi zote ziko kwa yule ambaye Allah amempa ufahamu katika dini. Huyo ndio umuonee hasad, hasadi ile ambayo ni mzuri muonee choyo, na wewe upate kile ambacho amekipata yeye, yule ambaye mwenye elimu ya dini, wala asidharauliwe katika jamii. Bali leo katika mujtamaa, katika jamii yetu, yule ambaye mwenye elimu ya dini ndio mtu ambaye mwenye kudharauliwa, lakini mwenye elimu ya sekula ndio ambaye mwenye kutangulizwa katika mambo. Ikhwatal iman, shekhe atatangulizwa katika maziko na katika ndoa, na hapo akirudi watampandisha bodaboda, wataambia huyu bwana harusi ana wapambe wake, sijui gari haijai, wewe panda bodaboda. Lakini wakati wa kwenda atapandishwa katika V8, katika Prado, lakini wakati wa kurudi atapandishwa baskeli au bodaboda. Kwa thamani yake ni katika haja fulani tu shekhe, ikimaliza ile haja ataachwa. Inasikitisha sana. Ikhwatal iman, hii ndio dini yetu tulivyoidharau. Leo mtoto akienda shule atapigiwa pasi, atatiwa mafuta mazuri, atavalishwa begi, rasketi nzuri, lakini akienda madrasa anuka mtoto, haogi. Bali akienda shule atapewa 1000 ya kutumia, akienda madrasa atapewa shilingi 200 au shilingi 100, au time nyingine anaweza akapewa bale la sheli akaambiwa wewe nenda tu, hakuna hata pesa hapa. Tuidharau elimu yetu, tuidharau dini yetu. Nani atakuja kuinusuru dini hii? Utasubiri Peter au Joni aje asome dini hii kama si wewe Muhammad au Ali ukaisoma dini hii? Au kawatia nguvu wale ambao wenye kuisoma au kuisimamia walimu wa madrasa. Leo mwalimu wa madrasa ala mlo mmoja, time nyingine hana pesa, ataambiwa atalipwa na Mungu. Lakini shule twalipa ada milioni 1 au 500,000 au 200,000, lakini mwalimu wa madrasa ala na maji, alala na maji, hata chai hana. Hii ndio elimu tupofikia ndugu zangu katika imani. Akhiran, mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Allah humpa hikma yule ambaye mwenye kumtaka, na mwenye kupewa hikma hakika mtu huyo Allah amempa khairi nyingi. Ahlul ilm almufassirun wametofautiana kuhusiana na hikma, lakini baadhi yao wanasema hikma hapa ni ilm, yule mwenye kupewa ilmu amepewa khairi nyingi. Yakula al-Imam Abdurrahman Saadi al-Mufassir al-Kabir katika tafsiri yake Taysirul Karim ar-Rahman fi tafsiri kalam al-Mannani yaqul, anasema hiya al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih. Hikma hapa katika aya hii al-ilmu an-nafi' ni elimu yenye manufaa, wal-amalu as-salih na matendo mema, wa ma'rifatu asrari ash-shara'i wa hikamiha, na kujua zile siri za kisheria ya dini na hikma zake. Ndugu zangu katika iman, tupindeni goti tusome elimu yetu ya dini, tuinusuru dini hii, kwa sababu dini ni kwa kusoma. Tuwapeleke watoto wetu katika marakiz wasome hii elimu ya dini, wala tusidharau, kwa sababu tutakwenda kuulizwa siku ya kiyama, wala hatutopata jibu lolote kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.